Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania siku ya jana, alisikika mamake na Diamond kusema kwamba amechoka kutukanwa kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki. Kitu ambacho anataka hivi sasa ni kwamba amweke chini bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi, amshauri atafute mwanamke ili aoe, kwa sababu tamaduni za Kiislamu lakini pia sheria za Kiislamu zinahitaji mtu kama Diamond ambaye ni maarufu, lakini pia mtu kama Diamond ambaye tayari ameshavuka miaka 18, kwa maana kwamba mtu mzima bwana hatakiwi kuishi katika uchumba, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akidhini, kwa maana kwamba anatakiwa Diamond sasa afunge ndoa. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond alitangazia kwa mtandao wa kijamii kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi wa 10, lakini mamake na Diamond alipoulizwa na moja ya mwandishi wa habari kwenye hii interview ambayo amekuwa akizungumza juu ya Diamond kufunga ndoa na Zuchu, kitu ambacho mamake na Diamond amezungumza ni kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Mitandao ndio inatambua mahusiano ya Zuchu na Diamond. Yeye kama mama hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anatambua ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond ni boss lakini Zuchu ni mfanyakazi wake, na kama ingekuwa Diamond Zuchu ni mpenzi wake, basi Diamond angekuja kumtambulisha Zuchu nyumbani, lakini Diamond hakuwahi kufanya hivyo. Lakini pia hata Zuchu hakuwahi kumpeleka Diamond kwa mama yake, kwa maana kwamba hakuwahi kwenda kumtambulisha Diamond kwa bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Kwa dhahiri kwamba kwa hiki ambacho mzungumza mamake na Diamond, kumbe Diamond na Zuchu bana sio mtu na mpenzi wake. Lakini nikumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi hata mwanadada Mange Kimambi OTF Marekani alishakulizungumzia hili swala na kusema kwamba Watanzania wengi sana wamekuwa kama vile hawajielewi, kwa sababu wamekuwa wakipumbazwa na mkubwa Diamond. Kila siku Diamond amekuwa akiwaburuza na kuwaendesha Tanzania anavyotaka yeye, kwa sababu ya jina lakini pia na pesa alizokuwa nazo. Itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano yoyote, kwa maana kwamba wamekuwa tu wakitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari wameshaamini kwamba wanapozungumzia kwamba yeye na Zuchu wapo katika mahusiano, baadhi ya mashabiki zao wengi sana wamekuwa wakiwafuatilia, kwa maana kwamba wamekuwa wakipenda kuwaona Wilaba na wameingia kwenye rumors za kwamba hapo katika mahusiano. Lakini tu itoshe tu kusema kwamba Zuchu sio aina ya wanawake ambao Diamond amekuwa akiwataka, kwa sababu Diamond mimi nilikuwa nikimfahamu vizuri sana na ni muda mrefu sana ambapo Diamond nimekuwa nikimfahamu tokea anatoka kimahusiano na Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba muonekano wa Zuchu kwa maana kwamba haendani na bwana mkubwa Diamond. Zuchu amekuwa akimng'ang'ania Diamond kuonekana kwamba wanatoka kimahusiano, lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano yoyote. Kwa hiyo hata hiki ambacho amezungumza mamake na Diamond, baadhi ya mashabiki kama vile wamekiunga mkono hivi kusema kwamba kumbe bana ni kweli Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano. Ndio maana mamake na Diamond amekuwa kila mara akimwambia bwana mkubwa Diamond atafute mwanamke wa kuoa, kwa maana kwamba afunge ndoa, umri umeenda bwana mkubwa Diamond hivi sasa. Yeye kama Muislamu thabiti anatakiwa awe na mwanamke, kwa maana kwamba afunge naye ndoa na wala sio kuendelea kuleta utoto kwa mtoto kijamii kusema kwamba anatoka kimahusiano na Zuchu ni masuala ambayo ya uongo ili aweze kujipatia kipato. Na itoshe tu kusema kwamba Diamond mpaka hivi sasa bana kipato ambacho anacho Diamond ni kikubwa sana. Kwa hiyo yeye kuendelea kutafuta trending kutoka jamii kupitia penzi la Zuchu kusema kwamba ni mpenzi wake ili aweze kujipatia kipato ni swala ambalo kama vile haliko sawa hivi, halijakaa sawa. Lakini wengi wamesema kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kwa sababu hivi sasa bana Zuchu ndiye ambaye amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Wasafi, kwa sababu wasanii wake wote wa kiume bwana mkubwa Diamond hivi sasa kama vile majina yao yamefubaa hivi, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimtegemea sana mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akijihusisha katika swala zima la mahusiano. Lakini kusema kwamba Diamond eti atamwacha Zuchu afunge ndoa na mwanamke mwingine, amwache Zuchu eti kwamba awe na mwanamke mwingine ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu Diamond hivi sasa kama vile upepo wake hivi umeyumba hivi kwenye game. Kwa hiyo amekuwa akitumia mapenzi yake na mwanadada Zuchu kuboost muziki wake ili aweze kutrend, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao bado anaendelea kung'ang'ania kiti, kwa maana kwamba bado anaendelea kutaka kuwa maarufu, kwa maana kwamba aendelee kuwa msanii namba moja Tanzania kama ilivyokuwa zamani. Lakini hivi sasa bwana Diamond kama vile muziki umekuwa ukimtupa mkono, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diamond na Zuchu, mamake na Diamond kuzungumza sio kwamba anamtaka Diamond aoe, na mara kadhaa amekuwa akimshauri Diamond aoe na wala sio kumuoa mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu na Diamond sio mtu na mpenzi wake, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwa mama yake na Diamond bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mwanadada Zuchu bwana mara kadhaa amekuwa akijipiga kifua kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa Wanaume ambao kiukweli tokea amekuwa nao katika mahusiano hajawahi kuona kwamba kama kutakuwa kuna mwanaume mwingine kama Bwana Mkubwa Diamond. Hawa ambao amekuwa akizungumza mtu wa kijamii kusema kwamba yeye na Diamond sio mtu na mpenzi wake, ni maneno yao tu ambao amekuwa akizungumza ili aweze kutafuta trending tu labda ili aweze kuzungumziwa kwa mtu wa kijamii, lakini yeye anachofahamu ni kwamba yeye na Diamond ni mtu na mpenzi wake na soon as possible watafunga ndoa. Lakini mashabiki bado wameendelea kumrushia maneno mwanadada Zuchu kusema kwamba kila siku Diamond na yeye wamezungumza kusema kwamba atafunga ndoa, atafunga ndoa, alafu mwisho siku hiyo ndoa haitimii. Tosha tu kusema kwamba sisi kama Watanzania tumechoka kudanganywa kila siku juu ya mapenzi ya Diamond na Zuchu, na itafika wakati tutasimama kabisa kuwafuatilia kwa sababu mapenzi yamejaa rumors, yamejaa uongo. Amekuwa akitutangazia miezi kadhaa kwamba atafunga ndoa. Diamond alitangaza kwamba mwezi wa 10 atafunga ndoa, huu sasa ni mwezi wa 11 na hakuna ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond na Zuchu ni waongo na wala sio kuwafuatilia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kizungumza mamake na Diamond ni kitu cha kweli, ni bora akae chini amwambie mwanae atafute mwanamke wa kuoa kuliko kuendelea kupumbazwa na mwanadada Zuchu kwa kudanganya kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wanatoka kimahusiano bana. Ni kitu ambacho kikweli kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza juu hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli mamake na Diamond yuko sahihi kukataa kusema kwamba Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano, au amekuwa tu akizungumza haya ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alisha kuzungumza sio kwamba huwezi kupata ukweli wote juu ya mahusiano yao kupitia kwa wazazi wao, kwa maana kwamba mamake na Diamond hapa anazungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, lakini pia kupitia mamake Zuchu hapa anamzungumzia Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo unaamini nini? Unaamini ya kwamba mamake na Zuchu lakini pia mamake na Diamond amekuwa akitumiwa na Diamond ili aweze kuwapa majina watoto zao, au unaamini kwamba ni kweli Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano, ndio mamake na Diamond mara kadhaa amekuwa akizungumza sio kwamba atambui mahusiano bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu? Ukidrop comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana na video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vipindi kale amekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.